Yaani hapo kusikia tu wivu wa mapenzi ukateketeza familia nzima.
Mimi nimeona ni utoto. Ni utoto.
Waliouawa ni nani na nani?
Kuna bibi, kuna mzee mwenye,
Yaani waliokuwa wanakaa kwenye familia hiyo.
Mama mkwe,
yes, familia nzima, mkwe,
Yeah.
mkwe, mume, mtoto, mtoto wa mtoto.
mume, mke, mtoto,
Yaani nahisi aliamua kwamba kuteketeza kizazi
Mke.
familia nzima.
chote cha yule jamaa
Yaani aliyekuwemo na asiyekuwemo wote
wote.
Huo ni wivu wa
wameingizwa, mpaka mtoto wa miaka 4, miezi 3.
Mimi ni wivu wa mapenzi au ni mtu amekuwa mwehu?
Baba Levo, ongelea kwenye mic.
Ni wivu wa mapenzi au ni mtu amekuwa mwehu?
Alafu ni yeye mwenyewe, can you imagine ameweza kufanya hayo mambo, hayo mauaji.
Sasa kwa sababu bado mpaka sasa hivi ni tuhuma, mtu anatuhumiwa.
Ameshakiri.
Kukiri polisi Adela, mtu anaweza akakiri kutokana na namna ya mifumo, labda polisi kwa sababu mwisho wa siku akifika mahakamani anaweza akakataa au akaendeleza kila alichokikubali polisi.
Ili asipigwe.
Umeelewa vizuri? Mtu anaweza kaona polisi watanipiga basi ngoja mimi nikubali. Akifika mahakamani anakataa kwamba bwana mimi polisi wangeniumiza ndugu yangu kama ningeendelea kukataa.
Sio mhusika.
Lakini polisi ukikiri hawakuachi, hawaishii hapo kwenye kukiri. Kwa mfano ukikiri kama we ni jambazi, lazima ukaonyeshe sasa silaha ambayo ukishaonyesha silaha wao wakiconnect, ukifika mahakamani ukikataa, basi utasema sawa, ulikataa kama ukukiri polisi.
Vitendea kazi vyako.
Hii silaha ilikuwaje na kitu. Kwa polisi huwa polisi wamefundishwa namna na jeshi letu la polisi Tanzania ni
Wana njia nyingi. Yes, yes.
Liko makini sana.
moja kati ya majeshi bora
Kwa hili mimi
Ndio.
kabisa
Ila
nalipongeza.
kwa Afrika.
Baba Levo mimi nilikuwa kwa sababu ni unaifahamu Kigoma vizuri.
Sio tukio hili tu.
Hivi Kigoma ndege kwa wiki zinaenda mara ngapi?
Kila mwezi uliopita ilikuwa zinaenda kila siku moja, inaenda na kuondoka,
Ehe.
Nadhani mara mbili kwa sasa.
Swali langu ambalo linanipa wasiwasi,
yaani mara moja tu kwa siku.
huyu binti mdogo ambaye amefariki jana, amefariki Morogoro, alikuwa kwenye ambulance ambayo ambulance imemtoa Kigoma
Akiwa anasafirishwa na gari
Mbali sana.
kumleta Muhimbili. Mimi hicho kitu ndo hakiniingia akilini.
na bado akiwezi kuingia akilini.
Unajua? Yaani hakiniingia akilini kabisa.
Nitakuelekeza kitu kimoja. Ishu inapokuwa ya mgonjwa anataka kusafirishwa, ishu inakuwa iko kwenye upande wa familia. Familia inaweza kumhudumia mtu wao apande ndege, lakini kutokana na hii kesi jinsi ilivyo ni kwamba wewe uko unaona kama itakiwa ile jukumu liwe ni la hospitali yenyewe imsafirishe wenyewe, lakini kiuhalisia wewe ukiwa unaumwa Kigoma, ukitaka kusafirishwa umepewa rufaa, utapewa barua yako ya rufaa. Ukitaka kusafirishwa, kusafiri kutoka Kigoma kuja Muhimbili, ina maana utajisafirisha wewe mwenyewe. Sasa kama serikali ilikuwa ishaamua kwamba itamsafirisha na ikatoa ambulance, tafsiri yake ni kwamba ilikuwa ishaingilia kati, na maana ongeza kumpandisha ndege.
Sasa kwa nini sasa hawakumpandisha ndege kama ilikuwa ndani ya uwezo wao?
Yeah.
Nakumbuka Zitto Kabwe
Yaani kiukweli
Kweli jamani,
alipataga ajali, unakumbuka?
kimenishangaza sana.
Yaani hapa hata utoe story gani, inafaa sasa tuanze
Akakimbizwa Muhimbili chap chap.
inaumiza sana
kubadilika. Nchi zilizoendelea, uhai wa mtu mmoja unapewa thamani kubwa kuliko kitu chochote.
kabisa.
Kweli.
Hauwezi kulinganisha, kupoteza uhai wa mtu haiwezi kulingana na chochote. Pale maisha ya mtu na uhai wake unapokuwa hatarini, watu wote, sio pale tu, nchi nzima. Hivi ushawahi kusikia sehemu kama nchi zilizoendelea kwa Marekani na wapi, wana uwezo wa kumpambania raia huyu mmoja tu ambaye amestaki au amekwama na jambo sehemu fulani au nchi nyingine,
Mmoja.
Yes.
zikaachwa shughuli zote ili watu wote wahakikishe yule mtu amenasuliwa akiwa salama kule.
Hiyo ni kweli.
Inapaswa sasa tuanze kubadilika
Tubadilike na sisi.
Yaani tukubali kwamba kuna uzembe umefanyika.
uhai.
Mkubwa mno. Yaani
Tukubaliane na hilo.
Adela, tuanze kukubali kubadilisha hiyo mentality, uhai wa mtu iwe isilinganishwe
tukubali tu.
Ndio huo uzembe Seki.
na thamani. Sio uzembe, ni mentality.
Ngoja nikuulize swali, ngoja nikuulize swali.
Wewe huku unajua
Seki, ngoja nikuulize swali.
Yaani huku hata mtu akipata ajali
Sio uzembe.
Angekuwa ni kiongozi ingetumika hiyo ambulance kumleta au ni kwa sababu ni mtoto?
utibiwi mpaka PF3.
Sisemi kwamba angekuwa nani, angekuwa nani.
Kwa sababu he was nobody.
Adela.
hili lote litamalizwa na kitu kimoja Seki. Hili haya yote yatamalizwa na kitu hichi kimoja. Kitu kinaitwa bima ya afya kwa wote. Ukiwa na bima, tafsiri yake ni kwamba unahudumiwa serikali, ni lazima. Umeelewa vizuri? Ni lazima upate dawa, ni lazima upate huduma. Rufaa itaandikwa, unatakiwa kwenda Muhimbili, ina maana wao watakupeleka ufike Muhimbili. Tupate bima ambayo itakuwa inaweza kubeba kila kitu.
Menyu ya leo.